Mambo yanakuwaje?
Bwana, kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi wanatamani labda wajue unazungumza unamtazama nani?
Wanamtazama mtu mmoja anaitwa Chambuso. Chambuso.
Chambuso, wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa mnyama, mnyama lia lia yani, ile kindaki ndaki yani. Kindaki ndaki yani, lia lia yani.
Simba kweli kweli.
Yani Simba ile kuumwa yani. Yani Simba ile ikifungwa pressure huyo ya hospitali na drip za macho naikewa. Yani Simba lia lia yani.
Simba amesafiri kuelekea kucheza na Coastal. Unautazama vipi mchezo huu wa NBC?
Hii ligi kila siku inakuwa ngumu. Na Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa na kila mtu anataka acheze na Simba aonekane naye kacheza, kwa sababu mtu anataka acheze anaona, anaamini akicheza na Simba akionekana anahisi kama atakuwa yeye bora zaidi na atakuonekana kama yeye anaweza kupata nafasi hata kuajiriwa kupata usajili kutoka Simba. Kwa hiyo kila mchezaji anajitoa kwa ajili ya kucheza na Simba. Kwa hiyo ni mechi ambayo sio mechi ya kubeza. Ni mechi ngumu, mechi ngumu. Mechi ngumu.
Kipindi cha hivi karibuni Simba amekuwa ni timu ambayo inakuwa na matokeo mabaya mabaya. Nasema mabaya kwa sababu tumezoea kuona kwamba Simba anashinda goli nyingi, lakini kipindi hiki Simba anashinda goli moja, goli mbili, sometimes kwa tabu, muda mwingine anasuluhu. Unahisi kitu gani ambacho Simba inagharimu mpaka kupata matokeo kama haya?
Hamna, ujue ndio kama nilivyokuambia, Simba ni timu ambayo ni timu kubwa na kila mtu anahitaji kuona akipata sare na Simba au akifunga Simba, na hata mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu mchezaji akicheza na Simba huwa kama anajiuza. Kwa anaamini akipambana ili aonekane mchezaji bora, ili na hata Simba naye atamuona aje kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo ni timu ambayo inakamiwa, timu ambayo inakamiwa na wachezaji wote ambao wanacheza na Simba. Kwa hiyo hii ni matokeo ya mpira, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Hayo yote ni moja katika michezo. Yaani sio jambo geni, kwa sababu yapo katika mambo ya mpira. Kufungwa, kudraw ni vitu vya mpira. Ni vitu vya mpira, sio vigeni.
Juzi tumeweza kuona kwamba watani wenu wananchi wamecheza, mwisho wa siku wamechukuliwa alama tatu. Kwa maana hiyo kwamba mlima wa pointi kama vile umepungua fulani hivi. Palikuwa na almost kama pointi 4, ila kwa sasa kuna pointi moja ambayo Simba wanaitafuta ili mradi waweze kuifikia Yanga. Unaiona wapi Simba katika kuelekea kukamata ubingwa?
Ujue kuna kitu anaitwa kuteleza, sio kuanguka. Tuliteleza. Unaona tangu tutoke sare na Mbeya City hatujapoteza mchezo. Kwa sababu lengo letu sisi ni ubingwa. Kwa sababu kuna watu wameushikilia ubingwa wetu. Kwa hiyo tuliteleza, tumeinuka na naona kama hivyo tunashinda, tunampiga mtu tatu, tunampiga mtu nne. Kwa hiyo ni na hata ndugu zetu ambao jirani zetu ambao walifungwa, kwa sababu huu mpira, ndio maana nikasema mwanzo mpira una matokeo matatu. Lakini wenzetu waliamini kama mpira huu kama watengeneza wao. Yaani waliamini na mipango yao na ukajanja wao, kwa sababu siamini kama unakosa ukanjanja, yaani ukanjanja upo. Na ile kamati yao ya ufundi si nini. Sasa waliwadharau wale EF. Ndio maana kutale kamera ya Azam ilikuwa inamuonesha engineer. Mbona hujaweka hela kwenye bahasha? Wale wanachukua wale wanafungwa kila mechi na kila mechi watafungwa. Kwa hakuagea kwa ambacho stahili, wakasema basi kama nyinyi mnataka kutugea kwa tunasema wadhaifu, tutakuonesheni kwenye mpira. Wakawaonesha, wanamuonesha Azam TV, wanamuonesha bwana vipi engineer, watu wamekaza, bahasha yao iko wapi? Ndio matokeo ndio yale. Najua wenzetu wanaenda kimipango, kwa sababu mpira mipango, wanafanya mipango, wala hakugawa mipango, ndio maana kutoa wamekaza.
Kwa maana kwamba Yanga ushindi wao unakuwa na mipango mipango.
Mipango mipango, yani makando kando mengi, makando kando mengi. Wewe ukitoka kuna mfano, ona mechi ya Kagera Sugar ile. Kocha anakwambia nimecheza vibaya lakini lazima nimepata pointi tatu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaona kabisa Yanga hapa inastahili kufungwa. Lakini makando kando tunayasema hayo, mipango tunayosema, ndio muda mwingine matokeo yanakuwa tofauti.
Lakini mipango kufikia hatua 45, 49 mechi pasi na kufungwa.
Mfuko wako kiruhusu hata mechi 100 unaweza ukashinda. Si unajua jinsi gani ya kutengeneza, ukishaweka bajeti ya kusema mimi fungu hili nakuja kwa ajili ya hivi, utakosaje kufanikiwa? Hiyo ipo. Mbona hii imeshindikana sasa? Kama hiyo kaka kitu inawezekana, mbona imeshindikana? Ndio nimekwambia tangu hapo. Yaani mpira una matokeo matatu. Lakini wenzetu walifanya matokeo moja tu, la kushinda tu, sio matatu. Waliweka tukio la kushinda tu. Kwa hiyo mipango yao, wao wanashinda tu.
Hebu tuzungumzie kizalendo kidogo, tuache ule Usimba na Uyanga, Uhefu na nani. Jaribu kuwapa neno moja la pongezi watani wenu, kwa sababu kufikia mechi 45 pasi na kufungwa, kwa maana kwamba wameweza kufikisha rekodi ya Arsenal. Neno gani ambalo unaweza kuwapa kama ni hongera kwao?
Mimi naweza nikawaambia tu kama Ilikuwa haki yao na kwa mipango yao. Siwezi kutoa hongera kwa sababu sijaona kile ambacho maisha wao wafike mechi hizo bila kando kando na ujanja ujanja. Ingekuwa ile fair play tunaiona kabisa hii fair, tungesema sawa, lakini huko ukitaja Arsenal dunia nyingine hiyo. Huyo dunia nyingine na watu ambao wanaojua. Lakini sio kwa Tanzania ambao tunacheza kimipango mipango. Cheza kimipango mipango hivi hivi. Siwezi kuisifia, siwezi kuipa hongera katika hilo. Hiyo ni mipango tu ambayo waliweza kuifanya na ikafanikiwa. Mimi ningeona mipango yao kama ingekuwa kama ndo kila kitu kinawezekana na wao wanaweza, wangeshinda hizi mechi na timu ndogo tu ya EF. Yaani wameshinda timu zote kuja kufungwa na EF, ndio ujue tu. Mpira unadunda na mpira una matokeo matatu, lakini wenzetu walifanya tukio liwe moja tu. Kwa hiyo katika matokeo yao, katika kufanya kwao wakaidharau EF, wakajua watu wao wanashuka daraja, kila mtu anamfunga, basi bila kuweka mipango yetu tutawafunga. Ndio wale EF kwamba tutakuonesheni kama sisi tunaweza kuwafunga na kila mtu anaweza kuwafunga, lakini mipango yenu ndio ile sasa.
Kuna baadhi ya watu walisema kwamba kufungwa kwa Yanga kuna baadhi ya watu watachambua mchele na kuchambua vitunguu swaumu, kwa maana kwamba wanakwenda kufanya sherehe, na wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefurahia.
Mimi nimefurahia sana. Nimefurahia sana kuonesha kama sio timu bora. Sio timu bora, kwa sababu timu bora inaonyesha mipango yao. Mimi na story ya timu za mechi za Yanga. Kuna mechi ambazo unaona kama ukiangalia mechi ya Singida. Kwa sababu Singida ukiangalia alivyocheza na anavyocheza na Simba au vinavyocheza na timu nyingine, Singida waoni kucheza kama wanavyocheza na Yanga. Ukiangalia mechi na Dodoma Jiji, walivyokuwa wanacheza na Dodoma Jiji na timu zingine, jana tumeona mfano na Costa na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji walivyokuwa wanacheza. Lakini leo akicheza na Yanga, kwa sababu studio Dodoma Jiji sio la Mavunde na ile Yanga sio ndio nani, unaona tofauti. Kwa hiyo naamini kuna mechi ambazo Yanga zipo mipango, kuna mechi ambazo ndio hivyo. Kwa sababu ukiangalia kuna mechi zingine unaona hii mechi hii Yanga inafungwa kabisa. Lakini baadaye unaona ameyayuka. Angalia mechi na Kagera Sugar. Mechi ambayo kocha mwenyewe anasema nimeshinda, nimepata pointi 3. Asikucheza bora lakini nimepata pointi 3. Kwa hiyo inaonekana si timu bora kusema labda nisifie, labda niete niseme eti hamna, mipango yao tulifanikiwa.
Wewe mpira ulitazama?
Mimi pia nilitazama.
Kiufundi unahisi kitu gani ambacho Yanga waliteleza mpaka kuweza kuruhusu kufungwa?
Yanga ndio yale yale tu walichoka. Kani kama ndio maana kwamba Yanga ni timu inafungika. Mipango yao imesha mpaka isifungike. Ndio maana wakisema waseke mipango, tutaona kila siku hapa Yanga inafungwa. Kila siku tutaona Yanga inafungwa. Waache fair ichezeke, tuone. Fair ikiwepo hakuna timu isokoswa kufungwa. Ile kwa sababu fair hakuna, wao wanaweka mipango yao mbele tu. Mipango tu, mimi nakwambia mipango tu. Tutakuja kuona hapa na Prisons. Tutakuja kuona na Prisons.
Vijana wameahidiwa hela.
Ndio maana nakwambia sasa hivi tunatumia hela. Si mpira fitina, mpira pesa. Sasa watu nao wanaweka hela kwa sababu washajua kama Yanga anatumia hivi. Kwa sababu na maana hivi tunawaambia wale wachukue milioni 20, wakipata sare milioni 10. Watu waweke hela.
Kwa maana kwamba Simba huwa mwaidiwi hela mpaka kuweza kuifunga Yanga, wewe inakuwaje?
Ndio nakwambia sisi Yanga tunachopata sehemu moja tu. Kwa sababu sio nini jue? Narudia tena kusema, sisi Yanga tunachukulia kama mechi zingine. Hatuichukulii mitandao hiyo kwa sababu tunacheza na Yanga leo tuweke ile nguvu sana. Tunachukulia Yanga kama EF, tunachukulia Yanga kama Singida, lakini wenzetu tunawatoa mitandao. Yaani bora wako chochote lakini wafungwe wasifungwe na Simba tu. Sasa si mfumo tushatoka, sisi timu ya kimataifa hii. Hii timu ambayo inaangalia mataifa, tunaendaje kimataifa, tunashindaje kimataifa. Hatufikiri kumfunga Yanga. Sasa zetu hatufikiri kutufunga sisi tu. Sisi hatufikiri kumfunga Yanga sasa hivi. Tunajua Yanga moja ya mchezo, washinde tushinde, tunaweka fair. Hatuna sisi tuende nani, sisi tukatafute turuke ukuta, sisi tupite geti la wani, sisi tupite chooni. Sisi muda huo hatuna. Sisi tunachoangalia sisi mechi za kimataifa, tunaangalia kumfunga Yanga. Sasa sisi tunaangalia sisi, wanatukamia sisi tu. Lakini sisi muda huo hatuna.
Goli la yani Kibangala kwako wewe imekaaje, kwamba ni goli halali au mwamuzi alipitiwa?
Ndio tuseme yale yale tu. Yaani nikisema magoli hata usizungumze. Offside zaidi shairi. Hata yule refa akisema kae kwenye nwinga, arudie kuangalia mpira ataona aibu yeye mwenyewe. Ndio haya masuala marefa tutazungumzie, ndio udhaifu wa marefa yetu. Ndio yale yale ukajanja tunaosema.
Kwa hiyo sasa nani tumlaumu hapa, Yanga ama ni refari?
Ukanjanja, ukanjanja. Tulaumu hapa ukanjanja. Mipango mingi. Yaani ni yote ni mipango. Yaani sio refa, ni mipango.
Alisikika kiongozi mmoja ama mwanachama mmoja wa klabu ya Yanga alisema kwamba huwa wakivaa jezi nyeusi wanakuwa na matokeo mazuri. Kwako imekaaje, kwamba ni kweli au kuna vitu vingine mbali na vile ambavyo wao wamezungumza?
Wavae mechi na Prisons. Kama nyeusi na bahati basi zote wasifute. Wavae hivyo, wavae hizo nyeusi. Zingine zote wasichezee. Alafu tuone wale watu wa mipango. Amini maneno yangu, wale watu wa mipango. Hakuna jezi, hakuna nini. Mipango yao walishindwa kuagia bahasha yao. Ndio maana EF wamekaza.
Jumapili wanasema ni sherehe.
Sherehe ya nini?
Ya unbeaten.
Unbeaten ya wapi?
Unbeaten ya 49 kwa maana kwamba ni unbeaten ya Arsenal na East Africa hakuna timu ambayo imeweza kufikia kiwango kama cha Yanga.
Kwani wale nani walifungwa wale Maleki waliwafunga wapi? Hawakufungwa.
Kupitia kwa msemaji wake ALLY Kamwe leo alisema kwamba rekodi imeandikwa kwamba Yanga imeweza kufikisha unbeaten ya 49 kwa maana kwamba rekodi sawa na Arsenal na imeshaandikwa kwenye kitabu, kwa maana kwamba hata FIFA amini CAF wanaifahamu kwamba Yanga imeingia kwenye kitabu cha rekodi ya kuwa na unbeaten nyingi zaidi
Abidjan nikisema inamaanisha hawajafungwa hata mechi moja.
Kwenye ligi ya NBC.
Kwa sababu ALLY Kamwe alisema CAF anatambua na CAF anatambua ameingia katika rekodi. Sasa CAF ndo andaaji wa mpira Afrika. Hawakuona kama Yanga alifungwa na Al Hilal mpaka wao waambie eti CAF hawana hiyo nini?
Wao wanazungumzia ligi lakini
Naona ukimsikiliza ALLY Kamwe alisema CAF anatambua binteni yao hajafungwa hata mechi moja. Ukimsikiliza vizuri, msikilize vizuri tu. Na CAF amewapa hongera ya kwa hajafungwa hata mechi moja. Ukimsikiliza vizuri ALLY Kamwe, wewe mrudie tena ALLY Kamwe msikilize. Ndio maana mimi nikapata mashaka. Kama hajafungwa hata mechi moja, hawa CAF ndo waandaaji wa klabu bingwa, shirikisho na wanasimamia mpira Afrika. Hawakujua kama Yanga wamefungwa na Al Hilal au mechi hiyo haihesabiki, CAF hawana mechi hizo. Sasa naomba muulizie ALLY Kamwe.
kweli kama kwamba alikosea.
Labda ndio tuulizane hapa kwa sababu kama Biteni anasema CAF anatambua, CAF unajua anatambua kama Yanga amefungwa na Al Hilal. Kama mechi ya shirikisho ya klabu bingwa haipo na wao wameshinda bila hawajafungwa hata mechi moja, naye Kamwe anasema CAF anatambua, basi tumuulize.
Mimi natamani kufahamu hisia zako zilikuwaje mpaka siku ile ambayo umeona kwamba leo Yanga kafungwa baada ya mechi 49 za kwenye ligi pasi na kufungwa, siku ya 50 ilibidi kwamba kamati ya unbeaten ya 50 amefungwa. Wewe kama wewe ulikuwa na hisia kiasi gani?
Mimi nilifurahi kwa sababu ana maneno sasa tulikuwa tushayachoka. Tulikuwa tushachoka sana, tumechoka kwa sababu tunaona kila siku mipango na yeye tu mtu akija kwenye kona na basha yake goli. Unaona kuta timu ile kipindi cha kwanza haipata hata goli. Yaani kuna mechi karibuni siku 6 siku 7. Yanga wanaswaga kupata magoli kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wakienda mtu anashinda. Tunashangaa mbona kipindi cha kwanza mechi zote hizi kipindi cha kwanza tukaonekana utaalamu huyu Nabi wa kipindi cha pili tu. Mbona kipindi cha kwanza matokeo hayapatikani? Baadaye wakaanza kupata magoli kipindi cha kwanza, tukauliza wakasema sisi Nabi ndio mtaalamu, falsafa yake kipindi cha pili anajua nani aingie amalize. Siku mechi zingine kipindi cha kwanza tunauliza sasa. Nyinyi kipindi kile mnasema anapatikana matokeo kipindi cha kwanza, Yanga ndio mfumo wake, Nabi anachungulia akifanya sabu matokeo yanapatikana. Hata mwana mnashinda na kipindi cha kwanza. Ndio nikwambia yale anauliza pale. Mipango. Mipango. Ndio maana watu wamezinduka na maana leo mtu katoa milioni 20 kwa Prisons kwa sababu sio tunaenda kwa mipango. Leo watu wanalalamika mechi ya Coast na Azam, sio dakika zimeongezwa, sio nini. Watu sio mpira huu tunautaka Tanzania, hatuwezi kufika kwa mpira wa mipango. Tuweke mpira uchezwe.
Na haya mambo unahisi yataisha lini ama kipi kifanyike ili mradi ya mambo yapate kuisha?
Akosa kujiamini tu kwa sababu ujue nini ujue? Hizi yani kitu kimoja, kukosa kujiamini timu yako tu. Kama timu inasajili, timu iko bora, kila kitu kiko fair, kwani usiamini kwa timu yako? Kwani usiamini kwenye timu yako mpaka uweke mipango mingi ili yote kuwaridhisha washabiki tu? Kwa nini usiamini timu yako? Wewe ushasajili timu mzuri, umetumia gharama za pesa kila kitu. Kwa nini usiamini timu yako mpaka uweke makando kando mengine ajabu ajabu? Jiamini timu yako, ndio kila mtu akiamini timu yake na akisajili vizuri, mambo yataisha.